Koba, ujambo bwana mdogo?
Sijambo. Shikamoo Mzee Kigo.
Marahaba, marahaba. Hawajambo rafiki zako eh?
Hawajambo. Mzee Kigo, naweza kwenda na wewe huko unapoenda kuvua samaki?
Eh? Kwa nini? Unataka kwenda kuvua samaki na wewe?
Nataka samaki wawili nikawafuge nyumbani.
Hii kazi ni ngumu Koba. Unadhani utaweza kweli?
Kazi ipi Mzee Kigo? Ya kuvua samaki au ya kufuga samaki nyumbani?
Mi naongelea hii ya kuvua samaki. Lakini ukiwa makini utaweza tu. Sasa ngoja niweke vifaa vangu vizuri, halafu twende zetu. Au sio?
Unafikiri tunaweza tukapata samaki kama wangapi?
Koba bwana, unawezaje kujua tutapata samaki wangapi kabla ya kuvua bwana? Labda naweza kusema tutapata samaki wengi alafu wachache. Lakini hata hivyo usiwe na shaka Koba. Shusha kiherehere chako, alafu tutagawana nusu kwa nusu, sawa eh?
Nusu kwa nusu? Yaani kila samaki mmoja tutamkata vipande viwili eh?
Koba bwana. Yaani wewe unadhani nusu kwa nusu ni kukata kitu katikati? Mara nyingine hata vitu viwili vinaweza kuwa katika makundi ya nusu kwa nusu. Wewe unachukua moja, mimi nachukua moja. Wewe unachukua moja, na mimi nachukua moja. Hadi waishe. Umenielewa eh?
Ah, nimekusoma Mzee Kigo. Du, kumbe.
Basi leo utaelewa zaidi leo. Utaelewa zaidi. Shaka ondoa.
Du. Kumbe samaki wanapatikana mbali hivi Mzee Kigo. Kwa mfano, mashua ikibiduka chubwi, unaweza kuogelea wewe?
Koba wewe una maswali sana wewe. Mimi naweza kuogelea. Sasa Koba, hebu weka samaki vizuri turudi sasa. Mimi namalizia kuvuta hii nyavu hii, alafu tuone kama tutapata samaki wengine. Umeona eh? Hakikisha unawahesabu.
Nimeshahesabu wapo samaki watano.
Wanatosha. Ngoja turudi zetu nyumbani tukagawane, au sio Koba?
Poa. Si umesema tutagawana nusu kwa nusu eh?
Koba, Koba, kila siku nakwambia, shusha kiherehere chako na mashaka yako ondoa kabisa. Sio unanielewa? Ngoja tufike kwanza, alafu ndo tutagawana.
Sawa.
Haya sasa tumefika. Ngoja tugawane sasa samaki. Unajua nini Koba? Wewe bado kijana mdogo sana, una nguvu. Sasa hebu gawa hawa samaki katika makundi mawili yaliyo sawa sawa. Kundi moja lako na lingine langu. Umeelewa eh?
Nimekuelewa Mzee Kigo. Moja na huku moja, mbili na huku mbili, tatu, na huku hamna kitu. Mzee Kigo, nimemaliza. Lakini huyu mmoja amebaki, itakuwaje sasa?
Kwani kila kundi lina samaki wangapi?
Kila kundi lina samaki wawili na mmoja amebaki.
Tulia hapo hapo kwanza Koba. Umesema kila kundi lina samaki wawili na mmoja amebaki.
Ndiyo.
Kwa hiyo baki moja eh? Si ndio? Sasa huyu mmoja mi naona tumrudishe kwenye maji.
Poa.
Hapa sasa barabara. Unaona tuna samaki wanne na wewe ukichukua wawili na mimi wawili, hakuna samaki atakayebaki. Na hapa sasa ndio tunasemaje? Tunaweza kusema nimepata nusu na wewe umepata nusu. Koba, umenielewa hapo eh?
Aha, hapo nimeshajua. Kwa hiyo nusu ya nne ni mbili.
Sawa sawa Koba. Sasa kwa mfano tungepata samaki wanane, unafikiri kila mmoja, yani mimi na wewe tungepata samaki wangapi wangapi?
Wanne wanne.
Safi sana. Kumbe umeshajua maana ya nusu. Hebu sasa nieleze, nusu ya sita ni ngapi?
Nusu ya sita ni tatu.
Safi sana Koba. Sasa wewe nenda na samaki wako wawili na mimi naenda zangu na hawa samaki wangu wawili. Haya, wasalimie nyumbani.
Haya Mzee Kigo, asante. Kesho tena eh. Du, mmekuwa wakubwa eh.
Sasa mtanipita hata mimi.
Koba, umeanza lini kufuga samaki?
Hujui mimi nitakuwa bilionea wa samaki sasa hivi. Kibena, waangalia hawa. Naenda kuwaletea chakula chao.
Nimekukubali we ndoma.
Vipi samaki? Leo mmekuwaje mpaka mnaongea?
Si wewe bwana, tulifikiria hujali maisha yetu.
Si wewe bwana, tulifikiri haujali maisha yetu.
Tunaona ulitutupa.
Wewe unataka kutoka kwa mgongo wetu eh? Lazima tuongee bwana.
Wasi wanataka kutoka kwa kutumia mgongo wetu, lazima tuongee bwana.
Ah, kweli yani, sikujua bwana. Samanini sana. Sasa tufanyeje ili mfurahi?
Tutafikia ni nyumba kubwa.
Haya, sawa. Vipi nyumba hii mnaionaje? Inatosha eh?
Hapa shwari mwana Koba, ni shwari. Yani
Mama Ndege, unajua jana niliumia sana.
Koba, hivi uliumia vipi?
Jamaa badala ya kupiga mpira kanipiga mimi mguuni. Niliumia sana nusu nile kama nyau.
Jamani, pole, utapona.
Najuta kuumia miguu, bora ningeumia mikono. Ningeweza kupiga penati na tungeshinda jana.
Ni kweli, bora mikono kuliko miguu, maana miguu ni muhimu katika kucheza mpira.
Mkono ndio mbaya zaidi, ungeandikaje shuleni?
Je, msikubali kushindwa. Hivi mnajua kuna watu wenzenu hawana mikono, lakini miguu yao inafanya kazi hizo hizo za mikono. Wengine hawana miguu, lakini wanatumia mikono yao kufika sehemu. Tunahitaji kuwapongeza watu wenye ulemavu ambao hawakubali kushindwa. Sasa nyie mshindwe vipi?
Umesema kweli mama Ndege.
Mimi nikikosa viungo vyote sitajali. Nahitaji mdomo tu ili nile pilau. Kuishi bila mdomo ingekuwa tabu kweli.
Aisee, bora macho bwana. Jicho likiuma bado unaweza kucheza mpira.
Macho muhimu bwana, bila macho huwezi kuona mpira. Wewe fikiria, tusingekuwa na macho kabisa tungekujaje hapa kumuona Koba? Da, mpira bila macho ingekuwa ngumu kweli.
Tungekuja kwa miguu.
Tungeonaje njia?
Ni kweli bila macho huwezi kuona. Bora pua.
Unasema bora kuumwa pua? Utanusaje sasa kama kitu kinaungua?
Hata ulimi ukikosa ni balaa. Utaonjaje chakula na utaongea vipi? Hebu ushike ulimi wako afu ongea.
Kula. Aisee, ulimi ni muhimu sana. Huwezi kuongea bila ulimi. Na ukifungua mdomo ndio balaa kabisa yani.
Au bora liumwe sikio, kwa sababu likiuma unaweza ukajikaza. Utaweza kucheza mpira, utakula, utaongea, utakimbia, utanusa na kila kitu utafanya.
Unaona eh? Nyie acheni utani, sikio linauma vibaya. Huwezi hata kulala.
Kiduchu, we kiduchu, we kiduchu, sogea nikupe pilau.
Ngedere, ulisema nini vile? Niliona mdomo wako ukiongea.
Bila masikio huwezi kusikia.
Kabisa, nilikuwa naona midomo tu. Kwa hiyo huwezi kucheza mpira bila masikio. Refa akipuliza filimbi wewe utajuaje? Mtu akikuita utasikiaje?
Kumbe hata masikio ni muhimu kweli.
Eti mama ndege, Ni kiungo gani cha mwili ambacho kikiuma au hakipo haupati shida?
Nakwambia wewe bila mguu utaumia, yani utaumia, ndo kila
Mimi nakwambia mdomo ndo kila kitu.
Tusikilizane basi.
kitu wewe.
Ah, jamani, hata mimi sijui, lakini naona ngoja twende uwanjani tukacheze mchezo mmoja tu, lazima tutajua kipi muhimu na kipi sio cha muhimu.
Sawa.
Mguu unauma sana, mimi sitacheza.
Usijali, utakuwa mtazamaji.
Mchezo huu atakayeshinda, nitampa pilau. Mchezo huu atakayeshinda, nitampa pilau.
Mchezo utakuwa hivi: wa kwanza kufika golini ndio mshindi. Mmenielewa eh?
Sawa.
Kibena, ulisema bora nini vile?
Bora mikono kuliko miguu.
Haya, mfunge Kibena mikono yake kwa nyuma. Haya, kaa hapa. Na we Baraka, ulisema bora kukosa nini vile?
Bora kuumia mguu.
Kiduchu, mfunge Baraka miguu yake sawa sawa. Ehe, na wewe kaa hapa. Kiduchu, ulisema bora nini vile?
Bora kuumia macho.
Ngedere, mfunge macho Kiduchu. Msogeze kwenye mstari. Na wewe ulisema bora masikio eh? Haya, weka pamba masikioni. Haya, ziba kabisa.
Sitaki kabisa kuukosa mdomo. Nitashindwa kula pilau. Haka, sitaki.
Sasa Ngedere, kaa golini. Atakayekuwa wa kwanza tu atapiga kelele kuwa nimefika, na utampatia pilau.
Mbona mnacheka?
Mama Ndege kasema kakae golini. Mtu wa kwanza akifika tu anatakiwa apige kelele na wewe umpatie pilau.
Ah, sawa.
Nitapuliza filimbi. Kila mtu ataanza kukimbia kuelekea golini.
Sawa.
Haya, kwenye mstari. Kaa tayari.
Ngedere, njoo ninyanyue. Ngedere, nimeshafika, njoo ninyanyue.
Vipi nyie? Mbona mnaishia huko? Goli lipo huku.
Mimi siwezi kunyanyuka, tumekuita tusaidie, hujasikia?
Na mimi nimechoka, siwezi kuendelea na mashindano.
Jamani, Kiduchu kaendaje kule wakati goli liko huku?
Nani anaweza kuniambia kiungo gani ni muhimu baada ya mchezo huu?
Mimi naona kila kiungo kina umuhimu wake. Nilipata shida kukimbia nikiwa nimefungwa mikono. Alafu nilipokaribia golini nilianguka, sikuweza kuinuka. Halafu Ngedere, wakati huo ulikuwa unakula, hunisikii na pamba zako masikioni.
Ni kweli, hata mimi nilipata shida kukimbia. Ukiwa amefungwa miguu ni shida kabisa.
Bila macho ni balaa tupu. Si unaona nilipotea njia kabisa?
Kweli. Kama usikii, nadhani pia ni shida sana. Sikujua Kibena na Baraka kama wameshafika. Niliendelea kula pilau mpaka nikamaliza.
Basi hilo halina ubishi. Muda wa kutafuta chakula umewadia.
Kwaheri mama ndege.
Da, mama ndege ajua mambo mengi. Mimi sikujua kama anataka kutufundisha nini kuna mchezo wake. Kumbe alitaka tujue umuhimu wa kila kiungo mwilini.
Hivi mnaonaje tukicheza mchezo mwingine?
Upi?
Sikiliza. Kila mmoja achague kiungo kimoja cha mwilini.
Mimi nachagua ulimi.
Mimi pua.
Mimi ngozi.
Sawa.
Ehe, kisha tunafanyaje?
Kifunike kiungo ulichokichagua. Tunachekesha eh? Si ndio?
Sana tu.
Lamba. Chumvi au sukari?
Siwezi kujua ladha yake.
Baraka, hivi nanukia kama nini?
Hainukii kabisa.
Na wewe Ngedere unapenda kula pilau? Haya, kula sasa.
Huwezi kula kama hauna mdomo ngedere.
Ni kweli. Kiduchu, unahisi nini?
Da, nasikia joto.
Unasikia joto? Joto lina sauti gani?
Halina sauti, ila nahisi kama ninaungua.
Ni kweli huwezi kusikia joto. Ni sawa na njaa, huwezi kuisikia, ila utahisi.
Tumezoea kusema nasikia joto. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema nasikia joto, ujue anahisi joto.
Sasa kila mmoja ajifungue na ajaribu kufanya kama mwanzo.
Halafu sisi bwana, ni kawaida watu tukiumwa kiungo fulani tunasema bora tuumwe kiungo kingine. Kumbe kila kiungo ni muhimu.
Mwenzenu bwana, nimejifunza kitu. Unajua timu ni kama viungo vya mwili.
Kivipi?
Viungo vya mwili lazima vishirikiane ndio mwili utaweza kufanya kazi. Unajua nini? Mkono wako hauwezi kuwa chumbani na wewe upo nje. Ndio maana mikono inachukua chakula kwenye sahani na mdomo unakula. Si unaona kwenye timu lazima tupasiane mpira ndio tusonge mbele ili tushinde.
Ndiyo, ndio maana kuna wachezaji wanaitwa viungo, yaani wanaunganisha wachezaji wa mbele na wa nyuma.
Jamani, najua kukosekana kwangu hakuwezi kufanya nyewe mshindwe kucheza mpira. Tuwe kama viungo vya mwili, pamoja na umuhimu wa kila kimoja, lakini kikikosekana kimoja, vingine hujitahidi kusaidiana. Hapa hakuna kushindwa. Basi kwa pamoja tushangilie Kokotoa Village Football Club. Oye!
Oye!
Kila kiungo kina kazi yake.
Mwambie
Kila kiungo kweli ni muhimu.
kweli
Kila kiungo kina kazi yake. Kila kiungo kweli ni muhimu.
kweli,
Bila macho huwezi kuona, bila masikio huwezi kusikia, bila pua nayo huwezi kunusa, bila ulimi hatuwezi kuonja, bila ngozi yako huwezi kuhisi.
utasikia vipi sasa? Je, jamani, unajua milango mitano ya fahamu? Unaijua milango mitano ya fahamu? Kusikia, kuona, kuonja, kunusa, kuhisi. Kusikia kunahitaji masikio, kuona kunahitaji macho, kuonja kunahitaji ulimi, kunusa kunahitaji pua, kuhisi kunahitaji ngozi. Jamani,
Kila kiungo kina kazi yake. Kila kiungo kweli ni muhimu. Kila kiungo kina kazi yake. Kila kiungo kweli ni muhimu. Bila macho huwezi kuona, bila masikio huwezi kusikia, bila pua nayo huwezi kunusa, bila ulimi hatuwezi kuonja, bila ngozi yako huwezi kuhisi.
mwambie kweli kweli.
Haya watoto wenzangu, natumaini mmepata jibu. Ni kweli kabisa, kila kiungo mwilini kina kazi yake. Heda chura, karibu. Afadhali umekuja.
Subiri kwanza, najua. Mnajua tunaweza kutengeneza kata upepo.
Kweli tunaweza. Nimesoma kuhusu mvulana mmoja huko Malawi, ametengeneza kata upepo mwenyewe. Pepo ulikuwa anazungusha panga na kutengeneza umeme kwa ajili ya shamba lao. Alafu sio mkubwa, mdogo mdogo tu kama sisi. Tunaweza kuijenga yetu wenyewe.
Koba, hii kazi ni ngumu, haiwezekani.
Safi! Hiyo ni nini, Koba?
Hii ni kata upepo. Inazunguka wakati upepo unapuliza na kutengeneza umeme ili tuweze kutumia kompyuta shuleni kwetu.
Sasa mbona haizunguki?
Nadhani hamna upepo wa kutosha hapa.
Nafikiri mimi naweza kukusaidia kwa hilo. Oops.
Inakatisha tamaa. Sina matumaini nayo kabisa.
Nini kinakukatisha tamaa?
Kujenga kata upepo kunakatisha tamaa. Nimetumia asubuhi nzima kufanya hiyo kazi. Nimetumia masaa lakini haikufanya kazi.
Imefanya kazi kwa sekunde kadhaa kabla majani hayajaanguka. Nahisi haitoshi.
Yaani kazi ya masaa imeharibiwa na sekunde 4 tu. Ndoto zetu za kutumia kompyuta zimeyeyuka.
Masaa! Masaa! Unafikiri kufanya kitu kipya na kigumu kinachukua masaa? Ha. Inachukua siku, wiki, miezi, hata miaka. Unaweza kushindwa kufanya kitu. Halafu naona kama unataka kufanya kitu kikubwa hapa Koba. Safi.
Ndiyo, anajaribu kupeleka umeme kwenye shule ya msingi ya Kokotoa.
Jamani, umeanza vizuri. Una lengo linaloeleweka. Sasa unahitaji kuendelea kujaribu kujifunza na kutumia ulivyojifunza. Na unajua nini Koba?
Nini?
Inabidi ushindwe ili ujifunze.
Haiwezekani mama ndege, unasema tu. Umeshawahi kufeli mama ndege? We mama ndege unajua kila kitu, utafelije?
Ona! Inafanya kazi!
Inazunguka vizuri. Aya, da. Usiku ushaanza kuingia. Ngoja tuifunike afu tutaifanyia kazi kesho. Wayo, kesho itakuwa siku nzuri.
Ogelea, ogelea, piga mbizi. Jumapili, Jumapili, ogelea.
Sio leo Baraka.
He, Koba, unafanya nini hapa?
Sijamaliza bado, nitakuonyesha baadaye.
Haya, tayari?
Puliza. Tumejaribu nguzo kubwa na nguzo kubwa zaidi, lakini zote hazifanyi kazi. Bora niache tu.
Ulikuwa unataka kusema nini?
Nilikuwa nasema tu bora ni tumejipa tu nafasi ya kujaribu na kufeli.
Hiyo sawa. Sasa kufanya vizuri zaidi baada ya kufeli, unahitaji maoni kutoka kwa wengine.
Oh, haifanyi kazi.
Kwa sasa haifanyi kazi kiduchu. Hatuwezi kukata tamaa sasa. Nahisi kama karibia tutapata umeme kabisa Kibena.
Huyo ndo Toto Tembo bwana.
Dachura, tunaboresha kazi yetu na tunahitaji maoni yako. Panga zinazunguka.
Yeah! Ndiyo, imefanya kazi.
Oyo!
Watoto, nimefurahia sana. Mmefanya bidii sana na sasa imezaa matunda.
Tuanze sasa, Ankoti, tuanze. Panga zinazunguka.
Yeah! Ndiyo, imefanya kazi.
Oyo! Na inafanya kazi sasa. Panga zinazunguka
Na gia zinaunganika kwenye jenereta.
Ambayo inabadilisha mwendo kuwa umeme.
Ambao unasafiri kwenye waya.
Na ina charge betri ambayo unawasha kompyuta.
na inafanya kazi.
Watoto, muda unaenda, eh? Tuiache ichaji usiku kucha, itakuwa tayari asubuhi.
Safi, kuna upepo wa kutosha na kata upepo unazunguka.
Haiwezekani.
Jamani, itakuwa imeunguzwa na radi.
Hiki ni kizingiti kingine na siwezi kukata tamaa. Hapa tunapima ustahimilivu. Tumefeli, lakini inabidi tujifunze kwa kupitia kushindwa.
Ndiyo, tumejifunza kuwa kuweka kata upepo ndefu kwenye mlima haisaidii.
Hapana, ona jenereta nzima na bado tuna waya na gia. Jamani, lengo letu alikuwa kutengeneza kata upepo. Ilikuwa ni kutengeneza umeme. Inatakiwa tutafute njia nyingine. Inabidi tuwe wabunifu.
Kivipi?
Du, du, du. Nahisi imepata upepo mwingi.
Nina wazo. Twende tukachukue baskeli zetu. Tayari? Twende!
98%, endeleeni. 99%, karibu tunamaliza. Hey! 100%.
Haya Koba.
Koba, Koba, unajua nini eh? Watu wanafikiri eti ili ufanikiwe lazima ufaulu. Lakini siri ya mafanikio ni kufeli. Tunajifunza kupitia kushindwa kwetu, ndipo tunapoanza safari ya mafanikio. Umeelewa eh?
Weka malengo kwa mstamilivu, mstamilivu, mstamilivu. Hata ukifeli kwa mstamilivu, ndiyo siri ya kufaulu. Weka malengo kwa mstamilivu, mstamilivu, mstamilivu. Hata ukifeli kwa mstamilivu, ndiyo siri ya kufaulu. Malengo madogo na makubwa, usiache kuyaweka. Ukisifiwa endeleza, jifunze unapokosolewa. Rudia tena na tena mpaka ukiweza. Rudia tena na tena mpaka ukiweza. Weka malengo kwa mstamilivu, mstamilivu, mstamilivu. Hata ukifeli kwa mstamilivu, ndiyo siri ya kufaulu. Weka malengo kwa mstamilivu, mstamilivu, mstamilivu. Hata ukifeli kwa mstamilivu, ndiyo siri ya kufaulu.
Ukianza kitu, hebu kimalize. Iwe kusoma au kufua, kigumu au kirahisi, we kamilisha. Huo ndio ustahimilivu.
Weka malengo kwa mstamilivu, mstamilivu, mstamilivu. Hata ukifeli kwa mstamilivu, ndiyo siri ya kufaulu. Weka malengo kwa mstamilivu, mstamilivu, mstamilivu. Hata ukifeli kwa mstamilivu, ndiyo siri ya